Naitwa Steve Mwanguku, ndio mwenyekiti wa eneo hili la mtaa wa Mji Mwema, kata ya Mpande. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama, na pia niseme tu naipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi awamu ya sita kwa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan, mama anaupiga mwingi. Tangu nimeingia madarakani 2019 nimeona juhudi na jitihada za serikali kuniunga mkono kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na wakazi wa mtaa wa Mji Mwema. Kwanza niipongeze serikali kwa kusema hakika tulikuwa na usumbufu wa changamoto ya maji, lakini mwisho wa siku serikali yetu imeweza kututatulia na kutuondoa kabisa, imewatoa kina mama ndoo kichwani. Kama tunavyoweza kuhubiri, kwa maana kwamba wakina mama wameweza kutuliwa ndoo kichwani. Kwa hiyo ni moja ya pongezi kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ya kipekee ambavyo anaweza akawa anatupambania na kutupigania wakazi wa kata ya Mpande kwa ujumla wake, nikiwa nazungumza na wanakazi wa mtaa wa Mji Mwema. Tumekuwa wanufaika kwa mitaa mitatu ndani ya kata tatu, kwa maana Migombani, Mji Mwema pamoja na Tazara pamoja na Ijakaya. Ninapozungumza kata tatu ni kwa maana kata ya Sogea, kata ya Kaloleni pamoja na kata ya Mpande. Sisi wote ni wanufaika kwa kupitia mradi huu wa RUWASA. Lakini pia nipende kuipongeza serikali yangu kwa jengo ambalo imetuboreshea pale, jengo la milioni 40 kwa shule ya msingi Tazara. Hakika tunaipongeza sana serikali yetu kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu imeonyesha juhudi ya kuwaunga wananchi mkono, kwa sababu wananchi wamekuwa wakifanya maendeleo pale kwa gharama zao, lakini serikali imeendelea kupaua kwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya nini, wanapatikana katika madarasa mazuri na mazingira safi na salama. Lakini ukiacha hivyo tu, kwenye muhula wangu wa uongozi huu napoenda kuhitimisha nikiwa kama mwenyekiti wa serikali, nasema tu naipongeza serikali yangu kwa sababu tulipata vyoo kwa maana ya matundu 12, kwa maana ya wasichana pamoja na wavulana hapo hapo katika shule yetu ya msingi Tazara. Shule hii inatumika na mitaa miwili kwa maana Mji Mwema pamoja na Tazara. Ni watu ambao tumejitolea pale kwa maendeleo, lakini serikali yetu bado haijatuacha, imeendelea kutupiga kampani sana sana kidogo hapana. Lakini pia nipende tu kuipongeza serikali yangu. Tumepata shule ya sekondari katika kata yetu ambayo iko pale Ipito, shule ya sekondari Mpande, lakini bado tumepata kituo cha afya kwa shilingi milioni 500 ambacho kiko pale Mpande Kati. Hayo yote ni maendeleo ambayo yamefanyika katika kipindi changu cha uongozi miaka 5 nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hayo yote nayoyasema, ninaipongeza serikali yangu kwa kupitia Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika anafanya mambo ambayo wananchi wanabaki wanashangaa. Hiki ni kitendawili kwetu. Hatujui tumlipe nini huyu mama kwa namna ya kipekee ambacho amekifanya katika eneo letu la kata ya Mpande. Ni mengi ambayo ameyafanya. Hakika tunajivunia kuwa na rais huyu ambaye ameendelea kutupa kipaumbele sisi kama wakazi wa mtaa huu wa Mji Mwema. Ukiacha hayo, niwaendelee kuwapongeza wakazi wa mtaa wa Mji Mwema kwa namna ya kipekee, watu wenye kupenda maendeleo, wenye kuhakikisha kwamba mtaa wao unaondokana na changamoto. Hakika tunajivunia hilo. Lakini ninaposema tunajivunia hilo, ni wakazi kuhakikisha wanachanga pesa zao kwa kusimamiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na mtendaji wao na wajumbe, kwa kupitia mabalozi mashina 11 tumeweza kupata ofisi ambayo imejengwa na wananchi wenyewe. Hiyo ofisi imejengwa kwa gharama za wananchi na imeweza kujengwa kwa kupitia fedha za wananchi, si fedha ya serikali, ni fedha ya wananchi. Imejengwa, tumenunua eneo mpaka kujenga, mpaka sasa tumehamia kwenye ofisi ya wakazi wa mtaa wa Mji Mwema kwa nguvu ya wananchi. Ninawapongeza sana wakazi wa mtaa wa Mji Mwema kwa juhudi na jitihada ambazo wanazionyesha. Hakika kweli, wakati naingia kwenye kipindi cha uongozi nilikuwa na changamoto nyingi kuhakikisha kutokomeza vijana wa vibaka na walevi wasiokuwa na sababu za msingi, wenye kulewa asubuhi. Tukaamua kuwatokomeza hao. Mpaka leo mtaa wetu ni shwari na safi na salama. Hakika mimi najivunia hilo kwenye uongozi wangu wa hamu hii ya sita kwenye uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Hakika niseme tu kwamba mama anaupiga mwingi. Kweli tumepata maendeleo. Mtaa wangu naingia ulikuwa umeme ni changamoto. Hili nitaka nilisahau, lakini naomba tu nilikumbushe, umeme ulikuwa ni changamoto. Sisi huku tulipata ofa ya umeme wa REA.
Ninaipongeza serikali yangu kwa kutuona na kutukumbuka kutuletea umeme wa REA. Huu umeme wa REA hakika umeenda kutusaidia pakubwa sana. Tumepata umeme wa REA. Asilimia kubwa za nyumba ambazo tunaziona za wakazi wa mtaa wa Mji Mwema zinamilikiwa na umeme wa REA. Kwa hiyo ninaishukuru sana serikali yangu ya awamu ya sita kwa namna ya kipekee sana. Mungu aendelee kumbariki huyu mama ambaye yuko madarakani, aendelee kuupiga mwingi, akamzidishia siku katika maisha yake, ili mwisho wa siku sasa na sisi tuendelee kujivunia huyu mama kuwa rais wa nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niseme tu mama anaopiga mwingi, uzalendo kwanza, nchi mbele. Basi hayo tu ningependa kukujuza mwandishi wa habari DSS TV. Asante kwa kututembelea katika maeneo yetu ya mtaa Mji Mwema, na haya ambayo tunazungumza ni machache, ni mengi ameyafanya. Lakini pia nipende tu kumpongeza diwani wangu wa kata ya Mpande kwa namna ya kipekee ambavyo amekuwa akifanya mambo mengi katika kata yake. Kata ina mitaa mitano, lakini si kila sehemu amejaribu kufanya kwa sehemu yake. Ninamshukuru ameweza kutuchangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa karavati ambalo ametuwekea mawe, na kweli tumeona watu wameendelea kupita pale, lakini ni mengi ambayo ameyafanya katika mtaa wetu. Lakini pia kwa kusema hayo, nimpongeze na mbunge wetu ambaye yuko madarakani kwa namna ya kipekee anavyoweza kushirikiana na madiwani ambao wako katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Niwapongeze viongozi wote wa wilaya hii ya Momba pamoja na chama kwa ujumla wake. Hakika wanafanya mambo mengi na kutusimamia sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa kufuata maelekezo kwa kupitia Chama cha Mapinduzi. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Steve Mwanguku, mwenyekiti wa eneo hili mtaa wa Mji Mwema, kata ya Mpande.